Kufikia sasa Kenya imepima sampuli 25 za watu walioshukiwa kuwa na Ebola, lakini vipimo hivyo vimethibitishwa kuwa wahusika hawakuwa na maambukizi. Yanajiri katika mkutano wa pamoja wa mataifa ya Afrika yaliyo kwenye hatari kubwa ya kukabiliana na mlipuko wa virusi vya Ebola. Mkutano huo uliwaleta pamoja maafisa wakuu wa afya kutoka mataifa 19 ya Afrika, nchi zote za Afrika Mashariki zikiwa na wawakilishi. Kenya imewakilishwa na katibu wa afya Bi Mary Muthoni. Anavyoarifu Julius Juma, mataifa haya sasa yanapendekeza mikutano ya kila siku ili kujadili njia za kudhibiti kirusi hicho.
Virusi vya Ebola vikiendelea kuvuruga mataifa katika ukanda huu, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya inasema imeimarisha juhudi zake ili kuwalinda raia wake dhidi ya virusi hivyo hatari.
Of the list.
Akizungumza hii leo katika mkutano wa maafisa wakuu wa afya barani Afrika, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amefichua kuwa sampuli 25 za watu walioshukiwa kuwa na Ebola zimepimwa na zote zimepatikana hazina virusi hivyo.
While our clinicians and epidemiologists fight the biological battle, it is our duty to fight the systematic ones. We must tear down administrative, financial, and operational bottlenecks that cost us time, because in an Ebola breakout, time is measured in human lives.
Kenya pia inasema zaidi ya wasafiri 74,000 wamepitia uchunguzi katika mipaka na viwanja vya ndege, huku maafisa wa vikosi vya dharura wakiwa tayari kukabiliana na tishio lolote. Maafisa hao walielezea changamoto zinazokabili mataifa katika ukanda huu kwa ugumu wa kuwafuatilia waliokutana na walio na virusi vya Ebola, mipaka ambayo haijadhibitiwa na upungufu wa miundombinu ya afya. Kutokana na uhalisia huu, mataifa hayo yamekubaliana kuimarisha ushirikiano wa mpakani, kuboresha maabara zao miongoni mwa hatua zingine.
You see, we have a high number of infections among healthcare workers, both in Uganda, but also in DRC. And therefore, looking at the facilities that we have to be able to safely isolate and manage any initial case and the level of training.
We have tried to consolidate all of these priority actions, and on top of the list, all the member states have asked strengthening of the borders. Another issue is the propositioning of supplies.
Ebola is a zoonotic disease, underscoring the absolute necessity for the One Health approach. And third, the regional synergy, and that is what we are bringing here today.
Viongozi hao wa afya sasa wanataka kuanzishwa kwa mikutano ya kila siku ya uratibu ili kuhakikisha Afrika inazungumza kwa sauti moja na kuchukua hatua za pamoja dhidi ya tishio la Ebola. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, DRC imerekodi zaidi ya visa 1,000 vya Ebola na vifo 230, huku Uganda ikiwa na visa 15 vya maambukizi na kifo kimoja. Julius Juma, NTV.